Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna kijivideo chake bwana kingine hapa ambacho kaweza kukiposti. Na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2GETHER. Hamisa bwana ni PCC. Hamisa bwana ni PCC. Pisi ya moto kweli kweli. Watu wanasema kwamba Aziz Ki kajiokotea dodo kwenye mpera. Kwa sababu Hamisa ni pisi ya moto kweli kweli. Unaona bwana. So beautiful. So cute. Watu wanasema kwamba ukiachilia na vyote, Hamisa ni kivutio, ni hazina ya taifa na inatakiwa ilindwe. Kwamba bwana Hamisa ni kivutio na ni hazina ya taifa na inatakiwa ilindwe. Yakasema kwamba kivutio cha taifa, mwanamke wa ndoto zangu kabisa. Yakasema pia kwamba ila Hamisa, huyu akaja akasema pia kwamba wow nice. Kwa sababu kwamba Hamisa, unapataje furaha na Marekani kuna moto. Huyu akaja akasema pia kwamba so beautiful, kazuri kenyewe cutest. Huyu akasema pia kwamba beautiful, very very beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe mfanye lokole aweweseke kila siku. Ukisikia mwanamke na ngai ndo huyu sasa Hamisa. So huyu hapa anamwambia kwamba Hamisa mfanye Juma Lokole aweweseke kila siku cause anamfuatilia sana. Mmoja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana Hamisa of course ni Juma Lokole. Juma Lokole anamfuatilia Hamisa ise. Na sijui yoyote ni kwa sababu Hamisa ni rafiki wa Mange Kimambi na Mange Kimambi na Juma Lokole hivi. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba keep smiling always my dear, you look so cute and beautiful when you smile. Akasema pia kwamba from Canada, I love you Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba love, anasema kwamba love mwanamke kwamba love mwanamke na ngai. Akasema pia kwamba ila basi tu, anasema kwamba ila Mungu umekumbuka kwa mfano wake. Kwamba ila Mungu ila Mungu amekuumba kwa mfano wake. Kwa sababu kwamba we dada bwana, kwani haufi? Maana sio kwa uzuri huo ulionao. Haya bwana, watu wanamjaza Hamisa, sijui ni kweli. Yakasema pia eti, so hapa anasema eti we dada, kwani haufi? Maana sio kwa uzuri ulionao. Yakasema pia kwamba what I know for sure, anasema she's still going to share. Anasemaje? Anasema kwamba what I know for sure, she's still going to shine, okay, this year. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mwili anasema kwamba anasema Misa safi. Akasema pia kwamba wewe tu mama la mama ndo tunayekuelewa Tanzania hii. Huyu akaja akasema kwamba the top model Aziz Ki anafaidi. Huyu akaja akasema kwamba moja kati ya vivutio safi kabisa vya taifa. Huyu akasema pia kwamba una muonekano wa kipekee sana. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful mrembo wetu. Huyu akaja akasema kwamba new year hii jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba nakupenda. Akasema kwamba hii sehemu gani? Huyu akasema pia kwamba you are so pretty. Huyu akasema pia kwamba sehemu haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ex na familia yake wanateseka huko. Kina mama, wakina nani hao? Mama Dangote na Juma Lokole ama. Huyu akaja akasema nice. Huyu akasema pia kwamba hazina ya nchi ilindwe sana jamani. Bi mzuri sana wewe, Mungu akutunze. Akasema pia kwamba life is very good. Akasema kwamba tunashukuru tu Azizi wetu amerudi kwenye mfumo. Huyu akaja akasema kwamba mrembo madam hujawahi kufeli. Huyu akasema pia kwamba my girl sugar, I love you so much. Akasema kwamba nimependa nguo yako. Akasema pia kwamba bi mzuri. Akasema kwamba Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you so much Hamisa. Tunanunua simu used yake. Akasema pia kwamba you look so good baby. Akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana.
Huyu akasema pia kwamba bode kinanda mzuri sana we dem. Huyu akasema kwamba very demure honey. Huyu akasema kwamba bosi mkubwa kivutio cha taifa. Huyu akasema pia kwamba I recognize the location. Huyu akasema kwamba Hamisa pretty dada wa taifa wakimbize. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, wacha wewe mdada mzuri, kwa sababu kwamba jamani twende mbele turudi nyuma, huyu mwanamke ni mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba my love. Huyu akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tuogopa matapeli wewe. Huyu akaja akasema cute girl, kwa sababu kwamba kivutio cha taifa. Huyu akasema pia kwamba woman and a half. Huyu akasema pia kwamba hauna chunusi. My sister, bi mzuri Mobeto. Niambie Aziz Ki, yani niko na wewe hadi mwezi wa 7 mwaka huu. Yakasema kwamba Hamisa wewe ni zaidi hata ya Kim Kardashian. Huyu akaja akasema pia kwamba pretty sexy mama of two, mpendeza sana. Huyu akasema pia kwamba she touched my heart. Huyu akaja akasema Hamisa wangu beautiful, mabosi zangu nitumieni ni waletee vitu vizuri. Okay. Yakasema pia kwamba mama Aziz Ki, imagine Chibu alikojoa hapa alafu akamwacha da. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huyu akasema kwamba mwaka umeanza jamani, na sisi tunaendelea pale pale tulipoishia. Karibuni kwa page yangu. Okay. Akasema pia kwamba fearful and wonderful Medi anasema kwamba God's work is indeed wonderful, kivutio cha taifa cha Tanzania. Yakasema pia kwamba hii ni hazina ya nchi ilindwe jamani, mrembo wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba ni swala la muda tu, ipo siku nitakuwa na mimi na Hamisa.